Ni kikao cha JamboKenya.
Eneo lingine ambalo limeathirika zaidi ni katika kaunti ya Busia, eneo linaitwa Busagwa. Hapo inasemekana watu wapatao 40,000 hawana makao kabisa, wao ndio wameathirika pakubwa na mvua hii, na itaendelea kunyesha kila siku for the next week at least. Mambo yatakuwa.
Aha.
Tatizo kwa sababu Kwa sababu mwaka jana kulikuwa na mafuriko, mwaka uliopita kulikuwa na mafuriko.
Tatizo.
Hata saa hii tuseme tu in advance, hata mwaka ujao kutakuwa na mafuriko.
Ah, wewe nabii wa mabaya wewe.
Because ni kama tu kusema kesho, ni kama kusema mimi ni nabii wa doom kwa kusema kesho ni Jumatano.
You are prophet of doom wewe.
You know, mambo mengine ni ya kawaida na it goes to address shida ambazo tumekuwa nazo kama taifa. Kuna cycles: kiangazi, mafuriko, kiangazi, mafuriko. Sijuzi tulikuwa na upungufu wa chakula na hata mwaka ujao tutakuwa nao, kwa sababu hatujaweka mikakati ya kutosha ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na haya mambo. Na haya ni mambo ya environment, haya ni mambo ya kisayansi. Tunapopewa ilani na watu wa Met kwamba kutakuwa na mvua ambayo itapita kiasi, tuchukue tahadhari. Pia tumekuwa tukiambiwa kuhusu mazingira kila mwaka, mwaka nenda mwaka rudi, tuchunge mazingira yetu. Na tulipopuuza hili swala la mazingira, sasa kila mwaka linarudi kutukumbusha kwamba you guys mlifanya makosa mahali fulani. Tulikata miti, tukachoma makaa, tuka grab ardhi ambayo ilikuwa ni pathway ya maji ya leo hii tukisema turudi back to factory settings, kila ardhi ambayo ilikuwa ni conservation area ama ilikuwa ni mahali ambapo maji yanapitia, manyumba mengi sana ambayo nayaona Nairobi hii na kwingineko yatabomolewa. Utakumbuka hata juzi hapa Mbagathi kulikuwa na nyumba ambazo ziliondolewa kwa sababu zilikuwa zimejengwa juu ya pathway ya maji. Na goes to show shida ambazo tuko nazo kama taifa ni planning tu na system zetu ambazo kidogo zina matatizo. Na alafu sasa ukiongeza sasa ile pilipili ya corruption, inakuwa rahisi zaidi kupika hiki chakula cha majanga kila mwaka.
Kama tunanyakua hata mashamba yaliyotengewa sewage.
Aha.
Yaani eneo ambalo liko chini kabisa hapa Nairobi ambalo linafaa kutengewa sewage, shamba lenyewe unapata limenyakuliwa. Lakini tusisahau pia athari za mafuriko haya kwa uchumi wa taifa. Tuzungumzia watu ambao wanataabika sana sasa hivi na ambao ni vyema wakumbukwe na serikali. Katika ziwa Victoria kiwango cha maji kimepanda kwa kiwango ambacho hakijaonekana tena katika historia. Yaani for a long time hatujaona maji yakipanda sana na hata kuingia katika mikahawa na nyumba za watu. Katika eneo la Naivasha pia vile vile kuna familia zipatazo 400 ambazo imebidi wahame katika eneo la Lake Nakuru kwa sababu kiwango cha maji katika Lake Nakuru kimepanda sana hivi kwamba hawawezi kukaa tena pale. Ziwa Baringo vile vile uvuvi hauendelei kama kawaida katika ziwa Victoria. Wale watu wanashughulikiwa namna gani? Kuna wale ambao wametoka nyumbani zao, katika nyumba zao wakahamia katika kambi. Mwishoni mwa mwaka jana kulikuwa na mafuriko eneo la Kisumu. Watu wakahamia katika kambi. Hata kabla warejee katika nyumba zao wamepatikana na mafuriko kwa mara nyingine tena mwezi wa Aprili na pia mwezi wa Mei mwaka huu, wangali katika kambi zao. Kaunti zetu tuna emergency kit, tuna pesa za ziada ambazo tunazitenga kushughulikia masuala ya majanga. Katika serikali kuu tunapotengea masuala mengine fedha, huwa tuwatenga kiasi fulani cha pesa kufikia watu kama hawa. Ni vyema wale watu wote ambao wameathiriwa sasa hivi wapate kufikiriwa. Lakini namba mbili, kuna watu wanapenda mzaha sana atea.
Eh?
Kuna watu wanapenda kuchezea maji sana.
Oh.
Kuna watu wanapenda, una gari pale, unaona maji yamefurika kwenye barabara, lakini unasema gari langu zito sana, haliwezi kubebwa.
Nitapita tu.
Tuna lori, tutapita tu. Basi ni zito sana, tutapita tu. Waelewa? Kuna watu wanapenda mzaha sana. Na niliona pia katika eneo la, nafikiri ilikuwa Kitui, dereva anasema abiria tulieni, haya maji si mengi sana, ukiona akipita juu ya lami si mengi sana. Anajaribu kuliendesha lile gari na likabebwa, inabidi sasa watu waanze kuokolewa. Pikipiki vile vile. Kisha kuna watu katika boma wanapenda kuwatuma watoto sana madukani, unaelewa? Yaani Fika kwenye duka pale kanunue kitu fulani. Unaona tu mto kwa barabara unafikiria ni mto wa kawaida tu. Baadhi ya vifo ambavyo tunavizungumzia 164, vingine vinaweza kuepukwa kwa sababu si vyema kuhatarisha maisha yetu, na wataalamu hutuambia kila wakati kwamba ukiona maji yamepita goti lako usidhubutu kuingia mle ndani. Unafaa kupima kwa kijiti pale. Ukiona maji ni yanazidi futi 1.5, usidhubutu kuingia mle ndani kwa sababu utabebwa tu, utafagiliwa tu, na ukifagiliwa utamlaumu nani?
In fact, unajua ni vizuri pia tutegemee sayansi. Nilikuwa nasoma article fulani hapa inasema kulingana na Federal Emergency Management Agency, yeah? Ilikuwa inasema 6 inches, inchi 6 za maji zinaweza kukufanya ukose udhibiti wa gari lako. Na 1 foot ya maji, futi 1 ya maji, 1 foot peke yake inaweza kufanya gari likaelea, yeah? Likaelea. Na 2 feet, futi 2 tu ya maji inatosha kubeba gari lako.
Na gari hapa tumaanisha pia lori, hata basi,
Gari.
Futi, no, 2 foot, yani futi 2 tu.
hata ndio rahisi zaidi. Aha.
I wish tungekuwa kwa TV tunge demonstrate futi 2 inatoshana aje. Inaweza ya, ukiwa kwenye gari lako na liko na kwa maji 2 foot, 2 feet linaweza kubebwa. 1 foot ni enough kukufanya ukapoteza udhibiti. Kwa hivyo tusifanye mzaha. Afadhali ukae mahali ambapo uko na uwe salama kuliko kujaribu kukua Makmende. Unakumbuka ule Makmende?
Macmende.
Ujaribu kukua Makmende ati
Otero.
Superstar.
Otero, mtaani wanasema Otero. Yani ati wewe ni starring.
Starring.
Ati unajaribu kupita ati kwa sababu labda umeona movie nyingi my friend, utakuwa starring
Maisha huko, the other life.
kwa kwingine.
Yeah.
So afadhali tuchukue tahadhari. Na wale ambao wanaumia, kuna ile disaster preparedness unit. Sasa hapa ndo jukumu la idara kama hiyo katika serikali huwa linaonekana. Na zile reserve ambazo huwa tunasema tuko nazo za chakula tuwasaidie wale, lakini siko sure kama tuko na chakula kwenye hayo magala.
Hapana.
Magala yako empty.
Yameharibika
I am not sure kama
Wekesa
nadhani, na
tuko na kitu.
alisema tuko empty.
mahindi nasikia imeharibika.